Okay, hii hapa ni Mbavu TV, behind the camera ni JM, hii hapa ni JR Brand. Kama unavyoona tupo LOCATION na tupo na wana gospel ambao wameimba nyimbo zao ambazo ni kali kabisa, na tunahitaji kujua kile ambacho anachoweza kutuandalia kwa siku ya leo. Inakuwaje dada?
Poa.
Usalama upo?
Upo.
Unaitwa nani?
Naitwa Vicky.
Unaitwa Vicky.
Mm.
Of course wewe ni moja kati ya maartist ambao umeweza kuperform kwenye nyimbo ya Nataka Nimtumikie Mungu.
Yeah.
Okay, labda tungelitaka kujua kwanza director anaitwa nani?
Director.
Yeah, ambaye anatushoot.
Pelva.
Pelva.
Anaitwa Pelva.
Mm.
Okay, msimamizi wa bendi yenu au kundi yenu anaitwa nani?
Msimamizi.
Yeah.
Anaitwa Julius.
Labda ni CEO, ni Julius.
Mm.
Of course tunahitaji tujue labda changamoto kwenye kuandika ngoma hii ilikuwa ni ipi?
Mm. Hapo. Sijui.
Haujui kama changamoto ilikuwa ni ipi?
Mm.
Okay, of course pia kwa kushuti video kuna namna moja ama nyingine umeshaona kuna ugumu namna moja ama nyingine?
Ah, kawaida tu.
Bado kuna performance ya kawaida.
Mm.
Okay, kwa blaza labda tujue jina lako, unaitwa nani?
Yeah, of course kwa majina naitwa Brother Ben au Benjamin Mkito hivyo.
Benjamin Mkilo. Okay, kundi hili hapa lina siku ngapi toka tuanze?
Ina maana sasa hivi kama vile miezi 3 sasa hivi bado tunaanza.
Miezi mitatu.
Yeah. Mm.
Sasa hivi tumeshakuwa kwenye ngoma ya ngapi au nyimbo ya ngapi hapa
Yeah. Kwa sasa hivi ni kama vile ni ngoma ya pili kushuti ya, ila kuna mwingine bado upo studio, yeah, ambao ungestahili kuwepo hapa wa kwanza, lakini kuna majanga fulani yaliyotokea, ndio maana tukaanza kwanza huu ambao ulioko kwa sasa.
Ya pili. Okay.
Yeah.
Kwa dada, labda swali, nyimbo hii inahamasisha kitu gani kwa jamii?
Hii hapa. Ah, ni vigumu bwana.
Labda kwa blaza, nyimbo hii inahamasisha kitu gani kwa jamii?
Ya, huu wimbo tukiangalia kwa maneno kwa kweli haujagizi, ndio maana video hii tukiangalia vizuri kuna sehemu fulani hivi tunaonyesha matukio, ina maana yale ndio tulikuwa tunataka zaidi sana kumaanisha kwa wimbo ya kufuatana na mambo makuu ambayo Mungu amekwenda kututendea, tukaona tumwimbie wimbo kama na huu, ndio ikawa kama hivyo ya.
Sasa hivi kuna hali ngumu ya kuimba muziki wa gospel zaidi sana kwa vijana, labda kwenu ilikuwaje uwe mwepesi kuweza kumtumikia Mungu ama kuweza kujikita kwenye wimbo wa gospel?
Oh, kwa kweli mimi mwenyewe kijana nilikutaniwa kwanza, mimi ni mtumishi tangu utotoni, ndio maana ni urahisi kwangu ya ingekuwa kwamba kwa sababu tulipitia ndio ujana tuliupitia kipindi hicho, wengine wetu walikuwa wasanii, lakini ikafikia mpaka hatua familia zikaingilia hayo mambo, wakatuhusisha kwamba au wakatuhamasisha ya kwamba tuanze mambo ya kumtumikia Mungu, bado sisi ni vijana ya.
Okay. Labda kwa namna moja ama nyingine, nyimbo kama unavyoiona na shooting kama tunavyoona, je, unahisi itafika sehemu gani?
Ndio. Ya huu wimbo nina imani nao kwa sababu kama vile ni wimbo wa pili, lakini kwa mtazamo wangu ninavyoona ni tofauti na ule ambao tuliuanza kabisa, yaani tuliouanza ni different sana na huu, yaani kuanzia audio mpaka video.
Kwa unahisi utapindua ule wa kwanza?
Ya, nahisi utakuwa mbele ya, ina maana utakuwa zaidi ya ule wa kwanza kidogo, kwa sababu ule si ni wa kwanza na kila mwanzo mgumu.
Okay.
Ya.
Labda tuangazie upande wa dada kuhusiana na LOCATION yetu, labda imegharimu shilingi
Sifahamu.
Kama vile lakini
ngapi? Fahamu.
Ah.
Okay. Labda pia hata haijagharimu hela, lakini kuna namna fulani umetembea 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 umetembea.
Naongozwa tu. Kwa upande wako, ina maana.
Kwa upande wako unahisi namna gani?
Sijatembea sana.
Mhm.
Eh.
Lakini jua kali pia, hakuna hata energy ambayo tunatumia tukiwa LOCATION, kitu kama hicho.
Tunatumia tukishamaliza.
Tumeshamaliza. Kwa hiyo namna fulani kuna gharama ambazo zinaendelea kuwepo.
Ndio.
Okay, kupitia nyimbo hii hapa, na uambie wadau kipindi ambacho utakayoitoa, na labda wadau watizamie kwenye channel gani ili tuweze kupata ngoma hii hapa.
Umuulize.
Yeah.
Eti blaza, tutaiona kwenye channel gani?
Yeah. Huu wimbo tutaupata YouTube, ila tutatangaza tariki kipindi tutasambaza linki ya ndio tutatangaza na tariki itakayokuwepo kule juu, ila kwamba kwa jina ambayo tutakwenda kutafutwa ni P of G, ina maana kwamba Power of God, of God.
Power of God.
Yani hapo hivyo tutakuwa tumepatikana kabisa YouTube pale yeah.
Asante sana. Labda la mwisho uwatakie heri moja kwa wana group wako wa Power of God.
Yeah. Power of God tupo vizuri na Mungu anazidi kubless kwa sababu masikilizano kwetu ni kitu cha muhimu sana ambacho tunakizingatia. Yeah, ni hivyo tu.
Okay, hii hapa ni Mbavu TV, mimi hapa ni JR Ben, behind the camera ni JM.
Ishia hapa hapa. Asanteni.